Akifunga kilele cha maadhimisho ya siku ya ushindani duniani, Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amewataka viongozi waliopewa dhamana kuwa waadilifu kwa kusimamia sheria na kanuni zake kwa lengo la kuondokana na maumivu kwa mlaji.
Sheria zetu za ushindani pamoja na kanuni zake. Na kwa mantiki hii, kwa hili natamani sana mwenyekiti tuelewane, na kwa mantiki hii ya aina ya soko tulilonalo, aina ya watu na dhamira ya kuingia kwenye biashara tulizonazo, uadilifu ni kitu cha msingi sana kwenye usimamizi wa sheria hizi pamoja na kanuni zake. Ni rahisi sana kucheza na waliopewa dhamana au mamlaka ya kusimamia sheria hizi na tukawaumiza walaji. Hivyo mwenyekiti, uadilifu ni muhimu sana sana kwenye usimamizi wa sheria hizi pamoja na kanuni zake, ili tuondokane na maumivu kwa mlaji, lakini ombwe la kuwaumiza hata wazalishaji wenyewe ambao hasa wanaonekana ni dhaifu kwenye soko. Wakiungana wawili wenye nguvu, yule dhaifu anaweza akaondolewa kwenye soko na tukajikuta tunarudi kule kule kwa kuleta vitendo ambazo sio sahihi kwenye biashara zetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Ushindani FCC Dr. Agrey Mlimuka amesema kuwa sera zilizopo za biashara na uwekezaji ni nzuri na zimeleta tija katika ushindani wa biashara.
Biashara wamepata chombo ambacho kinatatua migogoro yao ya kiushindani, na hatushindani tu. Kutenga hapa alikuwa anaeleza kwamba ni muhimu wafanyabiashara wameelewa, hatushindani tu, lakini kama tunavyosema sisi ni ushindani wa haki, fair competition. Watu wanashindana lakini washindane kwa haki.
Aidha, mkurugenzi wa Tume ya Ushindani FCC William Erio pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Shirikisho la Viwanda Tanzania CTI Leodegar Tenga nao wamezungumzia kuhusiana na uhusiano baina ya FCC na viwanda.
Toa elimu kwa umma katika vyombo vya habari juu ya majukumu ya FCC na maadhimisho ya siku hii katika kanda nne nchini. Vile vile FCC kupitia kanda zake tumefanya semina, kanda zetu tumefanya semina zenye lengo la kutoa uelewa wa masuala ya ushindani kama ifuatavyo. Katika kanda ya Ziwa tumefanya kikao kazi na wadau wa biashara, viwanda na madini na kilimo kilichofanyika mkoani Shinyanga. Kwa upande wa kanda ya kaskazini tumefanya kikao kazi na wadau wa mbegu za mazao na kilimo kilichofanyika Babati mkoani Manyara. Kwa upande wa kanda za juu kusini tumefanya kikao kazi na wazalishaji, wakulima wa mazao ya biashara na watumiaji jijini Mbeya.
Sisi kama CTI tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na FCC mno. Ushirikiano wetu wa kufanya kazi umekuwa ni ushirikiano wa tija, kwa sababu kubwa moja kwamba mtu akisikia neno ushindani kiharaka haraka ni kana kwamba anashindanishwa, na kwa hiyo inampa mzigo wa kufanya shughuli zake. Mimi mfanya biashara nakuja, nina idea yangu kichwani, nataka nitengeneze faida yangu. Sasa ukiniwekea vikwazo vingine inakuwa tabu kidogo, unaona kama vile unanikwaza.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.